Mambo, karibu tena katika channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia sauti yangu, naitwa Haika na nina post kila wiki. Kwa leo nitawaonyesha namna ya kubana nywele fupi ambayo ni natural, haina dawa, na utabana vizuri na utatumia rasta bunda moja tu. Karibu tuanze. Naanza na nywele ambayo imeoshwa vizuri kabisa na ninaiweka. Kama nywele yako imekauka unaweza ukaiongezea unyevu iwe mbichi mbichi kidogo, kwa sababu gel ndio itashika vizuri nywele ikiwa ina ubichi ubichi. Alafu tutaanza kwanza kwa kutenganisha, kwa sababu kuna style tunaiwekea hapo mbele. Kwa hiyo tutatenganisha, tutatengeneza kama U, kama herufi ya U hapo mbele. Mtaona itakavyokuwa hivyo. Ukishamaliza sasa utabana hizo nywele zingine za huko nyuma, kwa sababu ili zisikuchanganye. Alafu utatenganisha sasa hiyo hiki kipande mara mbili into two. Alafu utabana kimoja tena ili kisikuchanganye. Alafu sasa utaanza kutengeneza katika kila hichi kipande, utakuwa unatengeneza kama square ama rectangle kama tatu, mistari utaikata katika mistari mitatu. Umeona hapo, unainyoosha kuhakikisha nywele haijashikana. Kwanza hakikisha nywele yako haijafungana fungana wala sio kavu, kwa sababu utakata nywele. Alafu nitatumia kama mnavyoona, nitatumia hiyo Eco Styling Gel. Nitapaka kwa chini huku kama mnavyoona. Alafu nitafunga kwa kutumia hiyo hairband ndogo, kile kidogo cheusi. Ukishafunga kama hivyo, utafanya hivyo katika kila butu mara tatu kama mnavyoona hapa ilivyo, mara tatu. Umeona, tatu huku na tatu upande huu mwingine. Unaweza ukafanya mbili kama unapenda pia. Kwa hapo nitaanza hivi, nitachukua hiyo butu la mbele, nitaliviringita. Umeona, nitaviringita, afu nitachukua la pili tena, nitaliviringita pamoja na la kwanza. Sio kama mnaelewa. Alafu nikishaviringita mawili, nitachukua tena la tatu, nitaviringita kwa pamoja. Umeona, sitashikia na kitu chochote, yani naviringita tu kwa pamoja. Alafu mwishoni hapo nitapabana na chupio. Ni temporary, nabana tu temporary, maana hizi nywele za juu sasa zitakuja zitakutana tena na ile nitakavyokuwa nabana hicho kama kidoti kwa hapo juu. Kama hivyo mnavyoona. Umeona sasa hivi nimeshikia na vile vidude kama vile vya gold vya kushikia, ili niweze kusichanganya nywele zote kwa pamoja. Kwa hapo sasa hivi kama mnavyoona nimespray maji vizuri huku pembeni, nimeipa unyevu nywele, afu ninachukua gel yangu, afu ninaanza sasa kupaka. Tumia tu nyingi utakavyoweza ili iweze kushika vizuri. Umeona? Utapaka hivyo gel yako. Alafu utachukua brush, utakuwa sasa kama unaichana ili ile gel sasa ishike na hizo zingine ambazo unajua, yani we ichane tu ndio itakavyoshika vizuri ukiwa unaichana. Tumia brush, itakuwa ni vizuri zaidi. Alafu hakikisha nywele yako ulishaitoanisha, especially kama ni natural, la sivyo utakata nywele. Umeona sasa nywele inavyokuwa? Nitafanya hivyo hivyo na huko nyuma, kama nitakuwa naipandisha juu pale ambapo nywele inatakiwa zikutane kama kidoti fulani hivi. Nitaendelea kuzibrush sasa nywele zote kwa pamoja ili zikutane hapo juu. Alafu nitazifunga kwa kutumia hiyo hairband. Ukishafunga hivyo utaona iko hivyo tu.
Kuna watu wengine baada hapo wanafunga kitambaa, lakini sio lazima. Kama nywele zako zimeshika vizuri unaweza kaendelea tu. Kama mnavyoona hapo natumia hiyo Abuja Premier ndefu, bunda moja tu, na nyunyuzia maji kidogo, afu nitalipaka pia mafuta kidogo ili nywele ziache kutoka toka vile. Kama mnavyoona nitachukua iko kibanio, nitakiweka katikati hivyo. Hapo mnaelewa hivyo ninavyoonyesha. Unaweza ukabana na hapo. Kwa utabania hapo juu ya nywele yako. Kama unaona haijakaza, bana tena mara ya pili, yani ikaze tena kama unavyobanaga kibanio yani. Alafu hapo kama unavyoona sasa najitahidi kutumia hiyo nywele kufunika funika hapo juu ile dutu la nywele zangu kwa hapo juu. Alafu nikachukua nywele kipande kidogo, alafu navingisha kwa chini kufunika pia na kuhakikisha nywele yangu haitatoka toka. Alafu chini nitaibania na chupio iko kinywele ambayo nilichokuwa nazungushia kama mnavyoona hapo tayari. Ukiamua sasa, kama unaona hiyo urefu unakukera, unaweza ukabana kijoti chako hivi kwa hapo juu kama mnavyoona. Pembeni tena ukabania hapo na chupio. Shukrani sana kwa kuangalia video hii. Kama ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe hapo chini. Kama unapenda video hii, usisahau kulike. Kama kawaida, tutakutana wiki ijayo. Bye bye.